Nitoke. Ametoka. Nimeingia live na sijatoa hii sauti ya nini. Wacha nitoe. Hai. Ah, leo hakuna mwanga wa kutosha, kwani kumefika jioni? Hakuna mwangaza. Nitaichukua tu hivyo. Jana sijui ni nini Mumbi kulikuwa kunaendelea. Nikiamka hapa, hapa background inaonekana blue. Nikirudi inarudi tu hii color, sijui. Nikitoka tu hivi ina reflect blue. Hiyo ni nini? Haya, toka, nataka kwenda live. Mwangalia Kevin hapo nje, ameenda kwa akina Faith.
Kufanya?
Sijui, nimemwona na baba yao hapo. Nataka kuingia live na siwezangi kuingia live kama niko na mtu kwa karibu na mimi, tafadhali.
Kwa background.
Unless tunaenda live na wewe.
Kwa background.
Siwezangi, imagine, siwezangi kupeana kelele nikiwa na mtu karibu. Hiyo power bank iko na moto?
Eh.
Si uniletee niweke hapa nini, mwangaza. Mwangaza. Neno niletee wewe ndio nionekana nikiwa, ama nikae tu hivyo. Ah, wacha nikae hivyo. Nanunua data ya 1 hour. Please niondoke. No, I cannot unless we go live together. Kuna kitu nataka kuambia?
No.
My viewers. Kuja wasalimie. Utaonekana na walimu wako.
Eh.
Utapewa ni suspension ama ni expulsion?
Suspension.
Hebu enda. Mumbi, toka nje please. Siwezi ongea mimi, afadhali muniwatch na nyinyi hata hamuniwatchingi. Siwezi ongea ukiwa hapa, imagine.
Sasa inakuwatch.
Uone nimevaa earrings zako. Asante. Asante. Alininunulia hizo. Zenye ancestors wanauliza mbona sivaangi nini earrings. Nitanunua tu hata kubandika tu. Wanataka nikuange na earrings kila siku. Turus. Acha niondoke.
Nimekumbuka nakuanga na pesa.
Pesa.
Nimeenda kujitreat.
Nifungie mlango, urudi hapa.
Napita hivi.
Tuache aende yake. Siwezi ongea kukiwa na mtu karibu. Sijui kwa nini naonanga aibu, sijui, siwezi ongea kukiwa. Nataka kaniachwe peke yangu na mashaitani zangu na mademon zangu, lakini nikiwa na mtu hapa siwezangi kuongea mimi. Siwezi. Mumbi akiwa hapa sitaweza kuongea. Juu ataanza kusema ati ninaongea vibaya, ati nina shrub, atauliza, ataniangalia hivi kuuliza, "Seriously? Hivyo ndivyo hiyo jina unajua?" Do you know Kenyatta Hospital? Kenyatta Hospital waliniambia ati mtoto wangu ataongea. Unajua hiyo wakati hakuwa anaongea. Hata hakuwa ana make faces. Mumbi ni wale watoto hata akikasirika, niwaambie. Hata ukikasirika labda akwambie amekasirika. Hawezi akaku... Mumbi, usikuwa umetoa coins zangu.
Coins gani hizo?
Kwa chupa.
Ah.
Aya, enda. Mumbi akikasirika huwezi jua unless akwambie nimekasirika. Hananga uso yake huwa haionyeshani. So hakuwa anaongea na daktari aliniambia ati huyu mtoto atakuja kuongea, ataniambia mimi huongea vibaya. Sasa Eddie ananiambianga, anasemanga mkembe. Sijui ni mkembe, Oktoba, sijui Oktoba. Ananiambianga mimi huongea vibaya. Amenifanya nisikie kutumia tu baki na siko nitumie baki. So hi, how are you? How is everyone? I am bored today. I am moodless today. I am so down. To the newcomers, my name is Tekla Njoki Mwangi. I'm a native doctor from Kenya. I'm a African queen taken by Jamaican king. According to what is going on through the TikTok or the media, I'm telling you, unasikia tu kutapika. We are tired. We are tired. Na ni mwezi wa 4. Na mwezi wa 8 kutakuwa nini? Yes, najua nyinyi wote hamko TikTok, lakini jana chenye ki happen TikTok, nasikia vibaya. Jana vitu mingi zimehappen jana na leo vitu zimehappen TikTok, nasikia vibaya. Nasikia tu vibaya. Najiuliza, utu ulienda wapi? Hata kama ni hasira, utu ulienda wapi? Vitu tu zina happen, unasikia, oh, utu ulienda wapi? Lakini kuna kitu mpaka nimepost story mingi usiku nashindwa niongee gani niache gani, but nitastick kwa hii yangu, where I got my blessings, how I got the blessings, 'cause for sure I am blessed. Mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu uchungu. What happened to Big Daddy yesterday? Big Daddy wakati alianika Nyako, sasa jana bibi yake alimuanika vibaya sana, kiwango mpaka analia, "Oh, I don't want my daughter to see this. I care so much about my daughter." Nyako alikuwa analia, "Oh, my son, my son will see this." Onani chenye wanafanyana wale watu. Depression itaua hawa watu. So kuna this story ya madam anaitwa Rachel Otuoma. Otuoma, yeah, Otuoma. Nimekuwa nikifuatilia story ya huyu mwanamke sana na inaniguza moyo wangu. Najiuliza utu ulienda wapi? Otuoma ni mwanamke tu ameng'ang'ana tu kukaa pale na bwanake, ni caregiver wa bwanake. Bwanake ako na disability, bwanake alikuwa footballer, kitu tu ika happen akakuwa ako na disability zake. So madam ndiye anaangalia yule mwanaume na hata kama ni content anatengeneza anamwangaliaga vizuri juu tukimwona si tunamwonanga ako smart, lakini suddenly familia ya kina Otuoma imeongea matope, imeongea vibaya mpaka ukajiuliza, rĩu nĩkĩ mũirĩtu ũcio aria ũguo? Mũirĩtu ũcio aria ũguo nĩkĩ? Nĩkĩ gĩatũma mũirĩtu ũcio arie ũguo na ndanaria wega? Nĩkĩ andũ mendete gũtihia ngoro ya mũndũ? Nĩkĩ andũ mendete gũtindĩkĩrĩria mũndũ rũthingo-inĩ? Yani ona tũtingĩhota kuona atĩ mũirĩtu ũyũ nĩ arageria tũmwĩre atĩ ma nĩ ũgeretie, nĩ ũgeragia. Ona hingo ya kũ recognize the women, the women of the year, the Women's Day. Hii simu yangu nayo iko na nini inalia? Hata kurecognize hawa wanawake, hatuna time ya kurecognize wanawake. Hakuna time, hatuwezi recognize huyu mwanamke. Hata kumnunulia tu ka gift tumwambie unafanyaga vizuri taking care of our brother. Wanamwambia hata akikufa ujue huna chako huku, hatutakurecognize juu hujamzalia. Hiyo kitu iliniuma. Hebu niacheni kwanza nitoe hii sauti. Aki, imefika menopause, so ina behave tu nataka kubehave. So iliniuma mpaka nikasikia uchungu hata wa kuingia live, nasikia tu nimeboeka. Lakini jana nao si mumewatch video yangu hiyo tu nayo hiyo motisha, vile mumewatch video yangu ya jana nikaona nitalet down na hawa watu. Hakukosi mtu mmoja anapenda sauti yangu, hakukosi mtu mmoja, na kukikosa my king is there, will admire the queen, will want to listen. My king always listens to my videos, na hata ninaongea Kiswahili ama Kikuyu, lakini anasikiza. Nampigianga simu, nampata kwa TV, ananiwatch. So naweza kosa watu wengi, lakini jana mmeniwatch 160 people. Masaa wamenipatia mmeniwatch 52 hours. Hiyo live show ya jana mmeniwatch 52 hours. You can imagine 60 minutes, 60 minutes times 52, 52 hours. Hiyo kitu ndio inanifanya nasikia hapana, wacha tu niingie live, hata kama niko chini, wacha tu niingie live. Thayo muno Kihara, thayo muno. Sasa huyu Otuoma tunastahili kumwambia kakitu, hata huyu mwanamke anaingia, hata wakati anaingia TikTok live ni kutoa stress. TikTok in a way inatutolea stress. Nakumbuka wakati nilikuwa last that time, wakati hatukuwa tumekutana na my king, nilikuwa naboeka tu naingia TikTok na nachangamuka. Hata sasa hivi vile nimeingia hapa, sitatoka vile nimekuja, sitatoka nikiwa nimeboeka. So I remembered a story that I went through, and I would like to encourage Mrs. Otuoma that blessings are on the way. She's been prepared for her blessings. And people will be bitter. She might think that today people have bitterness with her, but she's being prepared for the bitterness that people will feel, because she will be blessed. People might think that the husband is going to die. You are not God. You are not the giver of that life. No one knows about tomorrow. Thayo muno Nyambura. There was a time I had a client, the similar case like Otuoma's. This client got married to that family knowing that the man had a disability, and she thought that the man will die and leave her inheritance. So she rushed to do the wedding, church wedding, and to do the AG marriage. Because she knew that the man will die, and she decided she'd just get one kid And kaput, and she was preparing for the death of that man. She used to call me to ask me, when will he die? And so the woman started rioting and she got HIV. And the man, because of his disabilities, and remember I told you, those people with disabilities have spiritual gifts. The man was protected. How, I don't know, because the woman was telling me that she was having sex with the man, and the man till today, he is not infected, and the woman is dead. The woman thought that the man will die, and she, in fact, she was telling me how she will sell the land and go back home to her parents. Wewe, we ndũrĩ Ngai, ndũrĩ Ngai. Now she left the son to take care of the father. The son is now taking care of the father. I feel it. Sisi tunakuanga watu wale wa huruma, tunahurumianga watu sana. So once upon a time, okay, I come from a family of polygamy. My father, Muthee Mwangi wa Kiragu wa Tekira. My father had two wives. My mother was the second wife. There was the first wife who was barren. So, not a good woman to me. When I was going to Form 1, she tried all means to frustrate me. I was 13, 14 years. She tried all means to frustrate me. Her and my mom, they teamed up together to fight me, to fight a 14-year-old girl. Remember, these are the two women who said that I used to have sex with my father. So it was that bad. I went to school through the government power. I had to report my father to the Ministry of Education. I had to report my father to DC. That time we had DC and DEO. I had to report my father. I didn't care. I didn't care. I had to report because I was like the maid, the house girl. They didn't want me to go to school. In fact, this woman, the barren one, used to say that, "Ũrabundithia, ũrathomithia mũmaraya, ũrathomithia mũmaraya, ũrathomithia mũmaraya." I told you that I developed boobs at 11 years. I started periods at 11 years, class 6, class 5. 11 years at class 5, I had periods. So they used to say that I have periods because I have sex with boys. Na hatirĩ na thĩna. So they used to say, her and my mother, they used to tell my father, this girl will be a prostitute. You know, my mother is a Kamba, and we know the cash crop of those people. This girl will be a prostitute. Why waste your money with? Imagine I am 14 years, I'm in. Si nimenunua data, kwani hata data misbehave? Ama stima imerudi? Si nimenunua data. Ina misbehave kwani data pia inaleta shida? So nilipitia uchungu at 10 years, nikasoma tu kwa shida tu, nikasoma tu kwa shida tu. Hiyo story nitakuja kuwapatia siku ingine. And so one day, I am the adult now, I am okay, I am well off, and the woman now is old, and my mother is complaining that this woman is giving her depression and anxiety and pressure. You know, when women get old, they say about pressure, high blood pressure. So, and I was okay here, I am living okay, and I have my daughter. I want my daughter to learn Kikuyu. I went back to my father. My father was living that time. I asked my father, "Please give me this first wife." Hi, hi, Wolfie, hi. Please give me, kindly give me this woman. I live with her. I take care of her. Because now she's aged. She cannot, she is aged. Was aged. I'm not taking her, be taking care of her. So imagine my father used to cry so many. Data inakuanga na shida. Aki data inajikata tu yenyewe, situmii wifi, natumia data. So maybe ni story sitakikani nipeane na nitaitu ikikatika. Network. Ni network na ninatumia data, nimenunua data ya wana, situmii wifi. Safaricom data. So when I told my father I want to be the caregiver of that woman, my father cried. Baba akĩnjũria atĩrĩrĩ, kaĩ wĩ ngoro hana atĩa we? Kaĩ wĩ ngoro nene atĩa? Tekira kaĩ wũmbĩtwo atĩa? This is the same woman who said that I should not educate you. This is the woman, the same woman Who called you names? This is the same woman who said so many things about you. Yet now you want, yes, my father, give me that. Give me her. Give me her. So my father cried. We cried together. And my father would tell me, "Nĩũkarathimwo. Tekla, nĩũkarathimwo. Nĩũkarathimwo." I was not pretending. That time there was no internet, there was no media. That I am taking her in so that I can be making contact with her. So I brought her to Nairobi and we were living with her. I gave her her separate house, a bed sitter, a separate house. And now I have my house girl. And I said that she should never go to the kitchen. Kazi yake ni kukula na kulala na kuoga. Nikamwambia uchukue mwiko, utindikagĩrĩrie na mwiko, ũkarĩa ũgatindĩkĩria na mwiko. Mwanamke nikamweka maisha mzuri. Si ati nilimweka ndio nikuje niwatangazie. Niko hapa na encourage one of you. Na encourage, and I'm encouraging Rachel Otuoma. Ndukananoge nĩ gwĩka wega. Ĩkaga wega na wĩthiĩre. Gĩkĩ kĩrathimo niligaramikia. Hizi blessings mnaona niko nazo, mkiona ninalala kutoka asubuhi mpaka usiku. Hizi baraka nilizigharamikia. Na watu wengi wanajua niligharamikia. Watu wanasemanga ati mimi ni mjanja, oh, sikusaidia, alikuwa anasaidia. Nilijitolea mhanga. Juu hiyo nyumba ningekuwa ninakombolesha 4000 every month. Lakini nilichukua huyo mama nikamweka pale. Tulikaa na huyo mama 7 years, I think 7 years. Si huwa sihesabingi miaka sana mimi, lakini kama 7 years. Tulikaa na huyo mama sana. Tulikaa na huyo mama sana, sana. The more I was being good to this woman, the more she was bad to me. The more I tried to be good to this woman, the more she wanted to fight me, the more she tried to fight me. Hii story yangu ya uchawi ni yeye alileta hapa. Yeye ndiye aliambia watu mimi ni mchawi hapa. Yeye ndiye aliambia watu hapa nimenunua majini, nimeweka majini. Yeye ndiye aliambia watu mimi ni malaya hapa kwa hii estate. Nilikuwa ninaenda job nikimwacha, anabaki akinisengenya na tenants. It was like, it was telling me that Wi-Fi is back. Now I'm using Wi-Fi, not data. Imagine now the 20 bob is gone. Mi huboeka haki. Sijui kama nyinyi mnasikianga hasara ya pesa kidogo. Hiyo 20 bob inaweza niuma. Hiyo 20 bob inaweza niuma sana. Safaricom shida yao ni nini? Data inakusumbua, huwezi ukaongea 1 hour. Sawa tu, nimepata, nimewekewa stima, nitoke, nilikuwa imeisha. So, huyu mama nilihapa nikamnunulia nguo ya red hivi. Huwa ninapenda red, mi sijui kwa nini, ninapenda hii color sana. Si hata unaona mtoto wangu chenye alininunulia, ninapenda red. So nilienda nikapata sweta mzuri sana. Haikuwa red, ni kama ilikuwa pinkish hivi, nikamletea. Sikuwahi ona huyo mama amevaa. Na kanguo hapo kalikuwa na maua tu za red. Kumbe alipeana. Yule mama aliniharibia jina kwa estate. Nimemweka kwangu, yani mizimu tu. Unaona jitu, umeweka tu jitu kwako. No naniĩ ngiuga, ũyũ ngũtũra nake nginya agakua. Ũyũ ngũtũra nake, either niĩ ngue kana we akue, ndiracokia mũciĩ. And so, ikafika sasa SGR imekuja, mimi nikasema naenda biashara nini? SGR. Yani umama amenisinya, imefika mahali niko na vita Westlands, watu wananinukia kazini. Huyu mama na yeye huku hanikanyangishi, ananifanyia tu, unaona vitu negativity. Yani the woman is fighting me, she want me to lose my job. I am going job, I am very sad, I am crying, I have cried the whole night. So I'm going job very sad. Na job ya casino unatakikana ukuwe ever smiling. 'Cause muhindi anakwambia amekuemploy juu ya face. So umelala ukilia, mimi nikilia macho yangu hufura. Nimelala nikilia. Nikienda Westlands, uso yangu sio pleasing. Mnaanzana vita pale na mdosi na customer. Ikafika mahali mimi nikaona hii kazi nitaacha. Hii kazi nitaacha. So I went back to my father and I told my father, "I want to bring back your wife." Again, my father cried. Juu nilimwambia chenye amenipitishia, huyu mama amenipitishia machungu. Huyu mama anasema ati ninataka kumtoa kafara. Nikimpikia chakula mzuri anasema, "Katari irio cia majini.
Yaani mama alinipitishia uchungu mpaka nikaona niache kazi ya Westlands nikae tu. So I told my father, mi nataka kuacha kazi na ninataka kutoa responsibilities kwa maisha yangu, so I am bringing back your wife. Tena my mother waligang up na my siblings. Kulikuwa na meeting home. I remember there was a meeting at home and they all shouted to me, they shouted at me, they told me that I will not gain any blessings from this woman. Thayo muno. I will not get any blessings from this woman. They told me, "This is not your mother. She will not, nini. She is not your mother. She is nini, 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 nini." So I was fed up. Ningĩmera nĩngũmũcokia mũmũrĩe. Okorwo nĩwe ndĩaga, nĩngũmũcokia mũmũrĩe. So my siblings used to say that my father used to send me money. And again, in the society, I was told that I was using her pesa ya wazee. Pesa ya wazee ilikuwa 2000 per month. Na ni pesa ilikuwa inakaa like 3 months, mnapewa ikiwa 6000. Na hiyo pesa lazima uende Ruai, mwende na yeye akapewe pesa, lazima aonekane. So lazima nichukue taxi, nimpeleke Ruai na turudi. Kwa hivyo 2000 itaisha kwa barabara. For 6 months alikuwa anapewa 4000. Ikasemekana ninakula pesa yake ya wazee. So what did I do? I told my father, mi nimechoka na huyu mwanamke, chukua tu mzigo wake. Tena nikachukua lori, nikaweka vitu zake na nikamrudisha nyumbani na nikahama Nairobi, nikaenda Makueni County. Yule mama singekubali hata aende church peke yake. Lazima ningetafuta gari impeleke church na iende imchukue imrudishe. I was that scary, that caring. Singetaka aende wapi, mbali angeenda ni choo. Singetaka aende wapi. Na alikuwa anaamka mapema, anakaa nje ni kama tu mtu hana amani. Namuuliza, "Cũcũ, ũikaraga nja nĩkĩ? Githĩ ti gũtũcambithia? Ũikaraga nja nĩkĩ? Wĩna kanyũmba gaku kega, ũkĩraga tene nĩkĩ?" Sasa anatoka nje ni kama ombaomba, wamama wakitoka soko wanamletea mandizi, wengine wanamletea nini. Rĩu augaga atĩrĩrĩ, tiga nĩ atumia a thoko mandũragia. Nakwambia kukaa na wazee ama kukaa na mgonjwa, utagonjeka kuliko huyo mama mgonjwa. So yeye alikuwa, in case watu wakikuja kumuona, alikuwa anasema, "Acio nĩo mamũtũirie. Niĩ tiga nĩ andũ a itũra mandũragia, o mũndũ akĩhĩtũka akahe irio, ũrĩa ũngĩ akahe ũcũrũ, niĩ kaĩ gũkũheagwo kĩndũ?" Usiku alikuwa na mazoea ya kuita Kevin, anamuita, "Nenda uniletee painkiller, nenda uniletee painkiller." Mimi sijui ni mgonjwa wapi, juu hakuwa mgonjwa, anaumangwa na wapi. Mimi nikaona niende tu ninunue zile loose Panadols za one month, si nikaleta na chupa, badala ya kushindaga akituma mtoto jioni na labda hakuna hizo coins, nikamletea. Ine arenda kũnjũraga, ine arenda kũnjũraga. Ndawa iria oire agĩita kĩoro. Wamũrugagĩra matumbĩ agaikia kĩoro, wamũrugagĩra ngũkũ agaikia kĩoro. Arĩ na magego ma gwĩkĩrwo, twaruga gĩtheri akoiga magego nĩ megũthira. Niĩ mũtumia ũcio angerithĩria ruo, mũtumia ũcio angerithĩria ruo, gĩkĩ kĩrathimo gĩakwa ndĩkĩonete na ruo, no ndamenyaga no ngarathimwo. Twaikaraga nake ngamwĩra, ĩ ndĩ mũgĩ, ndĩ mwara, njikaraga nawe ngarathimwo na no ngarathimwo. Juu hakuwa na mtoto, baraka yake ataachia nani? No nginya ngarathimwo. Kĩu kĩrathimo nĩ niĩ ũgatigĩra kĩa hinya. Alikuwa naona nimetembelewa na kijana, mwanaume kijana, analia, haezi msalimia, anainamisha kichwa. Lakini akiona nimekuja kutembelewa na mzee rika ya babangu, ha, makaina mugoyoi, makaina mugoyoi. Ona nĩ ndacererwo nĩ gathuri ka mĩaka 90, ngoro yake ĩgakena tondũ nĩ mũtumia ũrĩa woigire atĩ ngakomaga na andũ akũrũ, akaigua nĩ ahotana. No rĩrĩa ona mwanake mũnini akarigwo, rĩu Ngai, kaĩ gwathire atĩa, ekwaga kũhika, ekwaga kĩhika na nyendaga tũre njangiri. So nikamrudisha home. Kumrudisha home, akawa anajua kwangu, sijui vile alikuwa anakuja kufanya na vile alikuwa anajileta huku, akawa anaonekana huku. Mimi niko Makueni County, ati anaonekana huku. Unajua Wakikuyu huwa tunapuuza hizi vitu sana. Mi najiuliza anakujanga kwangu kufanya nini? Thayo muno. Anakujanga kwangu kufanya nini? Na mimi Wakamba walikuwa wamenifunza vituko tu za Wakamba. Hata kama siendi kwa mganga, kuna vitu nimeambiwa kama guthiũrũra mũciĩ waku, thiĩ gwaku ũthiũrũre mũciĩ waku, thiĩ kĩhingo-inĩ gĩa gwaku uge ABCD, thiĩ warĩrie tĩri waku. No ndiũĩ ũhoro wa ũgo, but Wakamba walikuwa wamenifunza hizo vitu.
Nikakuja tu nikachukua mchanga yangu, nikaiongelesha, nikaongelesha gate, nikaongelesha nyumba yangu. The following month akikuja Tom Mboya Street, alikanyanga ndizi, maganda ya ndizi, na hivyo ndivyo alivunjika mguu. Ametoka nyumbani mapema, hiyo ni saa 1 asubuhi ya Nairobi town. Hajaambia bwanake, babangu, hajaambia bwanake ni wapi anaenda, na alikuwa anakuja kwangu. So babangu akatukutana na yeye, babangu ananiuliza athiaga kũ? Nikoria baba atĩrĩrĩ, nĩ mũtumia waku mũkoragwo nake, kaĩ atakwĩrĩte kũrĩa athiaga? Mimi nilikuwa nimejua anakujanga kwangu, so lazima ningemwambia babangu, mũtumia waku akoretwo agĩthiĩ gwakwa. Baba akarigwo agetwara nginya Kayole. Ndĩna wĩira, ndĩna wĩira, nĩerĩte nginya andũ a itũra atĩ mũndũ itangĩenda amenye nĩ njũkaga gũkũ nĩ wa Mũmbi, mũndũ itangĩenda amenye nĩ njũkaga gũkũ nĩ wa Mũmbi. Nĩkĩ okaga gwĩka gwakwa? Nĩkĩ okaga gwĩka gwakwa? Tondũ nĩ mwendete kũhũthia maũndũ oro ũguo. Mũtumia ũcio nĩkĩ okaga gwĩka gwakwa itarĩ kuo? Amenyete atĩa gwĩcokia nginya gwakwa? Nĩ kwathiaga rũcinĩ rũu na ndere baba nĩ kwarathiĩ. Rĩu ndĩnĩka kũgũrũ, andũ a wendi mwega nĩ mamuoya mamũtwara Gĩkũyũ thibitarĩ. Mũtumia wakwa agũtha mĩeri nginya baba akua. Baba akua, tondũ baba ndahurũkire. Baba akua mũka e wondi. Rĩu na niĩ ndĩ mũrakaru tondũ rĩrĩ nĩkũ athiaga? Athiaga gwakwa gwĩka atĩa? Harabu rĩ, kaĩ maũndũ marĩa ndekire kĩhingo-inĩ kaĩ marutaga wĩra? Ĩĩ nĩ marutaga wĩra. Tigai kũhũthia, thiũrũrai mĩciĩ yanyu, thiũrũrai ciana cianyu, thiũrũrai ũtonga wanyu, thiũrũrai mbeca cianyu, thiũrũrai nguo cianyu, thiũrũra kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo. Acio monaga ũreciria nĩ arata aku, ti arata aku. Ũcio ũrona atĩ nĩ mũtumia mũkũrũ ndarĩ ũndũ angĩgwĩkĩra, ti mũtumia mũkũrũ. Kau ũrona nĩ kairĩtu kanini atĩ gatirĩ ũndũ kangĩgwĩkĩra, ole wako. Niulize mimi ni mganga. Nimeona vile watu wanaharibiwa maisha na watu huwezi shuku. Unakuja kwangu nakwambia fulani ndio amekuharibia maisha, lakini usiende kumuuliza, unasema ah, ndingĩtĩkia ũcio ndangĩkorwo ai maũndũ mau. Mũtumia ũcio arĩ mũkũrũ, niĩ ndingĩeciria nĩ angĩahotire gũkinya gwakwa. Baba agĩkua na twamũthika, mũtumia ndanathika mũrũme. No hinga ndangiuga nĩ kwathiaga, ndangiuga nĩ kwathiaga. So o niĩ mwega mũru ngĩringwo nĩ tha. Ĩhĩ, gũgĩkwo anga harambee anga ĩhĩ, kwarĩ na insurance, nĩ ndamũrĩhĩire insurance. Ninakuanga na memory loss. Nilikuwa nimemlipia insurance NHIF na kuna ka insurance kengine nilikuwa nimemlipia. So wakati wanaenda kumwangalia kwa system wakapata si huyu mwanamke ako covered. Mimi hata sikuwa nakumbuka, na tena niko na hasira. Mombi, sikuwa nakumbuka nimemwekea insurance. Hivyo ndivyo alitoka hosi. Lakini wakasema insurance sijui ime exceed, haezi itumia tena. Kwenda nyumbani ameambiwa na daktari asikanyangishe mguu, juu mguu iko na chuma. Asikanyangishe mguu chini. Yeye hataki kusikia, akakanyangisha mguu. Unajua mtu hajaizaa anajipendanga sana. Mũndũ ũtarĩ wakihĩra mwana ndarĩ ruo oĩ, oyo kwĩiguĩra tha, oyo kũnogia andũ. Ile mguu akanyangisha chini. Mguu ilikuwa imewekwa hapa hip bone, hapa kwa hips. Ile chuma ikachomoka. Sasa chuma imechomoka, inaendaga tu imejiinua hivi mpaka watoto wanashtuka. Chuma tu imeinuka hivi. Ni taitimo le johero. Yaani akakuwa sasa ni traumatizing kwa village. Tena watu wakakutana wafanye harambee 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 harambee, sijui ilifika 30,000 na anatakikana 100 and something, I think 170 ama nini, na insurance imesema haiwezi mlipia tena. Mimi yule mbaya tu na kiherehere yangu, nasikia niko Makueni County, nikawaambia wanipatie ile 30,000 na wanipatie huyo mwanamke. Nikachukua taxi tena nikabeba yule mwanamke mpaka Makindu. Kutoka Limuru, you can imagine, I paid 7,000. Yani nilichukua kahaya na nikaweka mafuta 7,000. Nikaenda na huyo mama Makindu. Makindu nimeongea na daktari, tufanye na mlango ya nyuma. Nitaiongea juu tulifanya maundu mangĩ tũtiĩkaga nĩ kwenda, matua mangĩ tũtiĩkaga nĩ kwenda. Na niĩ ndahinyĩrĩrio gwĩka ũndũ, I can do anything. Ona no ndĩheane mwĩrĩ wakwa, ona no ngomwo na niĩ ngũteithie. So nikapenya huko, nikajua vile atafanya, hata kama nililala na huyo daktari, mwanamke akawa atatibiwa.
Vile atatibiwa msiniulize, lakini atatibiwa. Ile chuma tutatoa, ile chuma itawekwa ingine. Yule mama ataenda theater. So nikawaitisha ile 30,000. Unasikia walikuwa wameitisha 170. Nikawaitisha ile 30,000. Na ujue like 10,000 imeisha kwa barabara. Kule hospitali walinikula 30,000 tena. 30K. Mama afanye operation na arekebishwe mguu na sinipoa. Onoko ni ndakoma na ndagĩtarĩ rĩ, we nĩkĩ thĩna waku? Nikapeleka chukua mama tukakaa naye one month, akazoea hewa ya Makindu, nikampeleka theater. Mimi mwenyewe ndio namtoa uniform, namweka uniform ya theater. Onie moru, onie ndimuheanaga kwa ngoma, onie mumaraya, onie ndio ni mimi ninamtoa nguo namweka ya theater. Hiyo siku ndio nilipewa ile maandiko ya Bible ate Daudi he handu akinyire Saulu agĩthiĩ gũthuguma handũ. Mimi hata sikuwa nimesoma hiyo Bible verse, ilikuja tu kwa ndoto. Nilikuwa naona ni kama jokes. Ati Saulu alienda kukojoa mahali, Daudi akachukua nguo yake akakata, akaiweka. Ati siku moja aliinua hiyo nguo akamwambia, hii siku ningekuua. Unatamani kuniua, lakini kuna siku ulikuwa umepeana kwa mikono yangu, hii siku ningekuua. So wakati ninamvalisha hiyo nguo ya theater, najiuliza huyu mama hata sinaweza fikiria kitu mbaya, juu hata mimi ni binadamu. Nikamvalisha nguo za green, nikamsukuma na trolley, nikampeleka theater. Sina house girl. Daktari akaniambia, daktari ni rafiki yangu, akaniambia usishinde ukikuja, we niachie chakula yake, tena akiamka hata hitaji chakula, utaacha tu maziwa. Usishinde ukikuja. After theater usishinde ukikuja. We kuja asubuhi after umemprepare mtoto wako ameenda shule, kuja asubuhi, mama atakuwa sawa, atakuwa ward. Si nikaacha mama ameingizwa theater na mimi nikaenda home. Hey. My friend, vile mama aliamka, wacha aanze drama akilia. Wacha aanze drama akisema ati nimemtupa huko. Wacha mama apeane stori zangu zenye anajua na zenye hajui. Wacha mama aniharibie jina kwa ward. Wacha wanawake wakuwe na hasira na mimi. Wacha wanilaani. Wacha wanilaani. Walikuwa nadhani ati ni mother in law. Ati ni mother in law. Walikuwa wananiita Wambui. Mimi hata sijui jina Wambui inatokanga wapi. Nikienda kila mahali naitangwa Wambui. Hata huyo daktari alikuwa ananiita Wambui. Hata yeyote mwenye tulifanya urafiki na yeye Makindu anajua mimi naitwa Wambui. Mimi sitangi Wambui. Lakini spiritually maybe mimi ni Wambui. So mimi asubuhi kwenda nimeenda na nilikuwa nimepika ugali na maziwa nimemwachia. Juu alikuwa anapenda ugali na maziwa sana. Nimemwachia. Mimi nikienda mama amelia anatokwa na roho. Mama wa miaka 70 something anaelekea 80. Nĩkĩ gĩgũtũma ũnde? Nĩkĩ biũ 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 biũ? Nĩkĩ gĩgũtũma ũnde? Nĩkĩ kĩngĩtũma ũnde? Mimi baraka zangu nimezipata na njia ya shida. Mimi niko kama Daudi. Wacha wamama wanitukane kwa ward. Wacha wamama wanitukane kwa ward, wanaongea Kikamba, wanaongea Kiswahili broken, wanaongea. We kibeti ketumanu, ukoto wono no no, wono no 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 no. Ye hata wewe utazeeka, kota kakua, kota kakua na kuna ukakua ukekanga ngwao. Niliwanyamazisha nikawaambia, wewe, huyu si mama yangu. Huyu simjui. Muulizeni kama anajua bwana yake mahali yako. Muulizeni kama ananijua. Mimi huyu si mama yangu. I am just a good Samaritan. Nikachukua hotpot nikawaonyesha hii ni nini? Hii si ni ugali na maziwa. Akanyamaza kama kaka sungura. Sasa amejifanya amenyamaza. Juu ni sasa niliamua nitakukemea sasa. Nitakukemea wewe. Nitakukemea. Nilikuwa na uwezo hata ya kukuua. Nilikuwa hata na uwezo ya kukuacha Limuru. Watu Limuru wote wamemkimbia. Sasa mimi anakuja kuniaibisha Makindu. Mahali nimetengeneza kajina. Taxi tena nichukue taxi, nimchukue. Namsukuma na trolley tena. Namsukuma na mimi tu jangili. Namsukuma na trolley usiku na mtoto wangu juu. Lazima mimi ningemtoa usiku juu ujue hii ni kitu ya back door. Nilienda kumchukua usiku na tena taxi driver mchana wanakuanga busy. Ni wakati wa SGR. Tukapanga usiku masaa 6 ndio tunaenda kumchukua.
Mimi na Mobi na taxi driver tumeenda kumchukua. Tunamuinua juu daktari amesema asikanyange mguu. Tunamuinua, nimelipa driver aniinulie huyu mama, nampeleka aniekelee kwa kitanda, ako na bedroom yake. Si mimi nimeweka kaduka na mtoto wangu, tukaweza kukoroga, tulikuwa tunakoroga sabuni, tunatengeneza sabuni, si tunakoroga korogoso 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 dawa. Yule mama alitoka kwa kitanda akanyemelea mpaka kwa mlango, aangalie nini tunafanya. Yaani uganga ilikuwa imeniingia, I can tell what she's thinking. Ati alikuwa anafikiria tunamtengenezea poison. Sasa sisi tunakoroga sabuni korogoso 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 na tunacheka na Bobi. Sasa yeye anafikiria vile tunamkorogea dawa. Ile mguu tu, nimelipa mwanaume mbebe mpaka kwa kitanda, na nikamwambia mwanaume asubuhi ukuje nichukulie mpeleke kwa choo aoge, alafu nirudishie, unirudishie. Mama amekanyagisha ile mguu tena. Ngĩmũria nĩkĩ ũroka gũcũthĩrĩria we, nĩkĩ ũracoka ũrĩrĩ? Agĩkururia kũgũrũ gwake agĩcoka ũrĩrĩ. Rũcinĩ rĩ, arambia gwĩtana, Wamũmbi, Wamũmbi, ũka ũndware kĩoro. Korwo nĩwe no ũthiĩ, korwo nĩwe no ũthiĩ. Ngĩmwĩra o ũguo ũrakinyithirie kũgũrũ hwaĩ, ona rĩu ũkinyithie. Niĩ ndigakwĩhutĩrĩria, ndigakwĩhutĩrĩria. Ũrĩa ũrerire andũ kũu thibitarĩ mere moke magũtungate, na ũnyue thubu ũhone ngũinũkie. Sasa nikaanza kutafuta pesa ya kumrudisha nyumbani. Sina huruma na yeye, sina. Huyu ni mama anafika usiku ndio anataka kwenda choo. Nyumba haina ceiling, choo ni ya nyumba. Ndio anataka kwenda haja kubwa. Mimi sijaiona mtu anaenda haja usiku. Kwanza akinotice ni kama bedroom yangu iko na mwanaume, ndio anaenda kupupu usiku. Saa 6 usiku ndio anaenda choo. Anaacha inuke huko kuota hadi flash. Huyo mama hangeweza kuflash choo. Huyo mama hange flash choo. Na si ati hajui kuflash choo. Yaani mpaka wasubuhi nyinyi wote hamtalala. Nilikapitia. So nikatafuta gari tena, nikamrudisha nyumbani, nikachukua maji kwa tanki nyumbani, nikaoga mikono hivyo na nikamwambia nĩndagwĩthamba, nĩndagwĩthamba. Ona ũngĩkarwara njũĩ kũhona kũhonia, niĩ nĩndagwĩthamba. Kũrĩ makiugire nĩ njĩkĩte wega na nĩ kũrĩ moigire nĩ nguona ũru, kũrĩ moigire ndirĩ ngatho, ndirĩ tha, anga ndirĩ kĩ, no niĩ nĩ nderire andũ a itũũra nĩ ndemwĩthamba moko, nĩ ndanoga, nimechoka. Hawa ni watu wangu waliniinukia wakanichukia juu ya kuchukua huyu mama, wakasema sitawahi pata blessings from this woman. Kama sio babangu singechukua huyu mwanamke. Babangu amekufa, alikuwa anakuja kila wakati ananiambia ndukananoge nĩ gwĩka wega. Maitũ, ndukananoge nĩ gwĩka wega, ndukananoge nĩ gwĩka wega. Na juu babangu ni ananipatia hii mali, mimi nikimwambia ninataka 10,000 ananipatia. Nikamrudisha Sami, nikasema mutumia weringie nĩ rwanyarĩrĩ. Niĩ ngĩribariba ũguo rũkũngũ ngiuga niĩ ndirĩ hingo ngoya mũrigo ona wao ona wao. Then I came and told my ancestors, okorwo nĩ mũkuona nĩbatiĩ kũrathimwo mũndathime, mwona ndibatiĩ mũikare na kĩrathimo kĩu, no niĩ nĩ ndanoga. Yule mwanamke alikuja akakaa, akakosa hata mtu wa kumtembelea asubuhi, akakosa hata mtu wa kumtembelea jioni. Watu wa kijiji wakachoka na yeye, watu wakafanya mchango kwa kijiji wakachoka na yeye. Mutumia ũcio arakuire kiugo ng'aragu, mutumia ũcio arakuire irio cia nda kiugo ng'aragu. Niĩ nginya mathiko make ndiathire, arakuire kiugo ng'aragu. Nginya mami ũcio wanumaga na mũtumia ũcio nĩ aremwo nĩ kũmũhe irio, nĩ aremwo nĩ kũmũtungata, na akiuma gwakwa arĩ mũtumia kibonge, arĩ mũtumia onawe ũretĩa wĩ nake. Ũyũ ũkuonekaga tarĩ mathainĩ rũ, ti mũtumia ũikarĩte wega, mũtumia ũroneka nĩ smart, ekĩra nguo ũkona mũtumia ũcio nĩ mũthaka, mũtumia ũrurĩte, but vile amekufa, amekufa kifo ya njaa, ng'aragu. Mũtumia ũcio arakuire ng'aragu. So sahii anajaribingi kukuja kwangu. Unajua nilimwambia ũngĩgakua ndũkanoimĩrĩre mwana wakwa, ndũkanoimĩrĩre mwana wakwa, tũtirĩ thirĩ waku. Niĩ nĩ ndatũrĩte njũĩ andũ aya makuĩte nĩ mokaga. So I told her, in case you go before me, never come to my kids. Juu mpaka alikuwa ameanza kuharibu watoto wangu kichwa wanichukie. Anaambia watoto wangu mambo mbaya wanichukie. Nikichelewa kidogo, katari mũmaraya. Ũcio nĩakindagĩria katahana njoka cia nda kuongoya.
Ngoya rĩu ningĩ nĩ athiĩ rĩngĩ, anauliza Mobi nini, anaambia Mobi nini, Mobi atajua nini? Mtoto wa miaka 3, miaka 4 atajua nini? Nyũkwa rĩ, nyũkwa ahandire njoka cia nda. Akiita Kevin anaanza kulia, oi muthuri wakwa, oka baba witũ, oi oka baba witũ, oka baba witũ. Yani mpaka nataka Kevin aone mimi ni mbaya, Mobi aone mimi ni mbaya. Anaita Mobi anamwambia, oi, Mobi akitengenezwa nywele anamuuliza, kai nĩ wohwo njuĩrĩ? Niĩ ndagire o mami, niĩ ndagire mami. Mũtumia wa miaka 78 ati ni yatima, anaambia mtoto wangu ati yeye ni yatima, hakuna mama na hakuna baba, mimi hakuna mama. Analia cha ukweli. Mtoto wangu anasema anyolewe akae na kama shosho. Mtoto wangu anakuwa chizi kwa nyumba, ninyoe, ninyoe, ni kama shosho. Shosho ndamũkorire agĩcina njuĩrĩ ciake na hingo macinaga na nyũngũ. Ndamũkorire magĩcina njuĩrĩ. Rĩu tondũ nĩakorire nĩ kĩhararĩ, arera mwana wakwa, Mobi ona, Mobi, Mobi, ni sababu sina mama, ningekuwa na mama hata mimi ningekuwa na nywele. Mobi akanjĩra ninyolewe nywele, kana gakahana ta kagũrũki, ninyolewe nywele. Mobi wamũrehera karatũ, Mobi cũcũ akamũria, mbona sikuletewa? Sababu sina mama, sina mama, Mobi, sina mama. Mobi anasema sivai, sivai, mbona hujaletea shosho? Yaani mimi sinaga kwangu kuzuri, sio watoto wangu, sio wenye ninasaidia, sio majirani, sio mzazi. So mimi kusema ukweli, niliguza roho ya Mungu. Kama kuna Mungu, niliguza roho ya Mungu. I touched God's heart. But by what I did to that woman, I touched my father and I touched my ancestors. So all the blessings I get, I get from that woman. Believe me, I get from taking care of that woman. Alidhania machozi yake itanigeuka. This is the same woman who made me go through hell when I was young, when I was a teenager. But now when I'm an adult, she still want to oppress me. She still want to make my life miserable. So to Rachel Otuoma, usichoke kuangalia bwanako. Angalia bwanako mpaka dakika ya mwisho. Mwenye atakulipa ni mwenye huona kwa giza. Ni mengi, ni mengi menye huyu mwanamke anapitia, sisi hatujui. Mimi wakati nilikuwa natayarisha mwanamke anaenda kanisa, watu hawawezi jua chenye tunapitia usiku tukiwa na yeye. Huyu mwanamke alikuwa anafikiria kuna mtu kwangu, anakuja bedroom kusikiza kwa dirisha. Na mimi ni mtu wa kupiga simu usiku. Tulikuwanga Facebook hiyo wakati, hatukuanga na online nyingine. So mimi ni mtu wa kukesha usiku, saa 8 usiku lazima niamke. Na yeye anaamka na mimi, anaenda kwa dirisha. Naona tu kivuli yake ikipitia hapo kwa dirisha hivi, anasikiza. Anasikiza. Anasikiza niko na nani. Ako 78 years. Anataka kujua nini? Mimi sijachukua bwanake. Bwanake sasa hata amekufa. So msione watu tu hivi mkafikiri ati hizi baraka walizipata hivi. If you get chance to get your blessings, baraka hazipatikanangi ati mahali pazuri. You will have to cry, you will have to sweat, you will have to make sacrifices, painful sacrifices. Utajitoa mpaka mwili wako, utatoa mpaka mali yako, utainukiwa, utadhararishwa, watu wataongea matope kukuhusu. Lakini usikose, we angalia tu your aim and your goal that I am going to get these blessings. Usisikize watu. Mimi niliamua nimekula pesa yake ya wazee, nikamrudisha nyumbani, nikawapatia kadi yake, chukueni kadi yake, kueni mnakula hiyo, kueni tu mna benefit na yeye. Ndiagire kũrathimwo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, andũ maroiga atĩ ndarĩ mwara, Tekla arĩ mwara. Kĩrathimo kĩrĩa ndĩnakĩo nĩ kĩa mũtumia ũcio rĩu wĩ irima, rĩu nĩ ũkĩagĩre kĩrathimo gĩake. Sikuweza kwenda mazishi yake juu ni kama kumchekelea. Hakuwa rafiki yangu, mbona niende mazishi yake? Mimi hata sijui amezikwa wapi, siwezi nikakwambia kaburi yake iko pale.
Sijui amezikwa, sijawahi ona kaburi yake na macho yangu mimi. Mi sijui amezikwa wapi huyo mama, sijui. Kutoka akufe mimi sijai kanyanga nyumbani, lakini hii baraka nitaikula. So watu wakifikiria ati saa hii ndio wanakimbizana na baraka zangu, nililia kitambo. Vile nilirudi nyumbani na huyo mama nilimrudisha, waliniitisha makaratasi ya hosi. Andu matirĩ thoni, andu matirĩ thoni. Mutumia nĩ ndamũcokia, nĩ mũthondeke kũgũrũ nĩ aretwara wega. Gĩcuma nĩ tũreheririe kĩrĩa kĩracomokete. Tabaka ma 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 nginya nyumba kumi. Makĩnjĩra neane rĩthiti cia thibitarĩ. Tondũ nĩ maramenya ndĩragerire ga thutha. Nginya onake nĩ aroiga katarĩ njangiri ndanarĩha, ndanarĩha. Nĩwe no arĩkĩigua ngĩaria. Ndarĩ kũrĩha ararĩhire, ndanarĩha nĩ njangiri ĩyo. Ũcio nĩ mũkora. Aroraga wa mũgĩ, wa mũgĩ ndanarĩha. Okorwo nĩ ararĩhire mwĩtiei marĩthiti, mwĩtiei marĩthiti. Risiti iliandikwa, unajua lazima angepewa kitanda. So niliambiwa iandikwe atĩ nĩ kĩrĩa nĩ koiro ararutagwo. Ki corruption ya government yetu. Rĩthiti ndarĩhire ngiri nĩgetha heo rĩthiti ĩyo, nĩgetha heo gĩtanda. Tondũ no nginya angĩathire gĩtanda nĩgetha ndagĩtarĩ akaroka kũmuona rũcinĩ. Handĩkirwo atĩ nĩkĩ? Nĩ nyamũ ya family planning ĩrarutagwo. Cũcũ ũyũ ona ndarĩ aciara. Angĩcoka aigua atĩ ndĩraugĩte ũhoro wa family planning rĩ, ithe tekuga nĩ ndagiririe ndakanaciare. Niuma ndarorire marĩthiti mau ngĩigua kũgũrũka. Ndagĩtarĩ akanjĩrĩire hau ũguo nĩ nyamũ cia family planning tũrarutaga. Ũcio mũtumia angĩoigire nĩ ndatũmire atuĩke thata. Lakini unajua nilimfanyia haya kwa nini? Kuna kitu moja mzuri alifanya huyu mama. Hata tukiongea mabaya ya mtu ni vizuri tunaangalia mazuri yake. Kwa nini nilikuwa ninafanya hivi? Huyu mama alinifanya nikapata baba. Remember she was the first wife, na kukosa kwake mtoto ndio babangu akawa na haja ya another wife. So mimi wakati mamangu alipata mimba yangu, niamini tu mimba yangu ilikuwa ya babangu, niamini tu. Vile alipata mimba yangu ndio ni akaolewa. So huyu mwanamke angesema hataki mwanamke mwingine huko, mimi ningekuwa Mkamba leo. So nilikuwa ninasema ni aheire baba. Ona agĩtuĩka mũtumia mũru, mũtumia ũyũ nĩ aheire baba. Nĩ etĩkĩririe mũthuri wake atuĩke baba. Nĩ anjĩtĩkĩririe njĩte mũthuri wake baba. O ũguo tu. Ona noguo nderaga baba. Tiga nĩ mũtumia ũyũ, ndingĩgwĩtaga baba. Ingĩrĩ ikamba, ingĩrĩ wa kanesa. No mũtumia ũyũ nĩwe woigire, hikia mũirĩtu ũcio okorwo na nda yaku, mũhikie nĩ tũkũrera kana. So kuna mahali alifanya vizuri, tunampigia makofi, lakini kwingi ni kwenye alinipitishia uchungu. Huyu mama amenipitishia uchungu kutoka nikiwa mdogo, amenipitishia uchungu. Lakini ndirĩ ndagĩkua. Nĩ thayũ, thayũ mũno matheri. Nĩ thayũ. Hiyo ndio nilikuwa nakuja kuwahimiza. Najua mtapitia uchungu. Be prepared. And let me tell you, kuna msichana hapa nilimtibu hapa. Unajijua uko na watoto wawili, ukaacha watoto ukaenda Saudi, unajijua. Mimi hata ukuniambia ukienda. Sasa alienda juu amechukiana na bwanake, wamekosana na bwanake. It was healing process yake. Ameenda Saudi Arabia. Sasa unatumia bwanako pesa, mwenye tu alikupitishia uchungu. Unatumia bwanako pesa. Sasa kama bwanako hajaoa bibi mwingine, anapanga kuoa. Sijui, hii ni message nimepewa. Kama bwanako kutoa mahali sasa, kama hajaifanya December, ataifanya before December. Ile pesa yote unatumia huyo mwanaume, hiyo pesa yote unatumia huyo mwanaume, ana plan kuraashiria mwanamke mwingine, na hata ni kama huyu mwanamke amezaa ama ako na mimba. So wakati utarudi Kenya, msichana wangu, usijaribu kunitafuta. Sawa? Juu vitu zingine ni stupid and nonsense. Mtu hata hawezi akakwambia nime succeed, mi ninaenda na nimefika na ninafanya kazi. Hawezi akakwambia. Si hata sioni vibaya, lakini shida yangu ni yule mwanaume alimpitishia uchungu, anaanza kumtumia pesa. Sasa mwanaume naye ameoa msichana, Ana plan kwenda kumtolea mahali. Na sioni mahali yenye inatolewangwa ya second wife kama first wife hajatolewa mahali. Msichana, utarudi kulia na jicho moja kama umefungua ile ingine. Na nimekwambia tena na tena, usinitafute. Najua utaona hii video. Ukirudi Kenya usinitafute. Juu kama ulikuwa uvumilia kwa bwanako, mbona sasa umefanya watoto wako wakuwe mayatima? Mtoto wa baby class unamwacha anakosa mapenzi ya mama sababu ya hasira yenye uko nayo. Umeshindwa kuvumilia kwa ndoa yako, ukaona uende Saudi Arabia. Kwenda Saudi Arabia ukaona utumie mzee wako sasa pesa. Ole wako sasa ameoa msichana, anaenda kumtolea mahali kwa ile pesa yako. Ukirudi Kenya usijaribu, waganga ni wengi, usijaribu kukanyanga kwangu. Ngakugera mbu kihingo-inĩ tondu ũcio nĩ ũrimũ. Kwa nini upitishie watoto wako uchungu na unaanza kujipitishia uchungu? Sasa utarudi Kenya upate mwanamke mwingine mpaka amezaa na amerasherio. Watoto wako wako kwa mama yako. Kwa mama yako unatuma pesa kidogo, hii ingine mingi yote unatumia bwanako ate mwe yake. Ngwenda kuona mũkĩyaka. Kuna vile sisi madaktari huwa tunaonekana tukiwa wajinga sana. Na si ati niko na haja na pesa yake huyu msichana, mimi sina haja na pesa yake. Lakini mara ngapi nimekuja hapa kusema mutigakire athuri. Tiga gwakira muthuri. Okorwo wĩ mũtumia ikara ta mũtumia. Ni taru my king. Ingĩthiĩ wĩra nĩkĩ? If my king is providing, my king is giving, hata akuwe na mabibi 20 huko nje. Why should I struggle to go look for employment? Me. Supposing now we are living with my king here. He is a musician. He has kept a woman wherever. He has kept another woman wherever. And he's caring. He's catering for everything. All the bills, he's meeting them. I decide to go look for employment to feed my king. Me. Hizo vitu nimeishi hapa nikiwaambia never, never, and I'm putting it in English for my king to understand it. A woman should never provide to the husband. A woman should never feed the husband. The wife should never build a house for the husband. The woman should never buy any furniture in that house. The woman should not buy fire, fuel. If I'm using gas to cook, that is the responsibility of my king to buy the gas. I cannot go work hard to buy gas for you and come and cook for you. No, I'm a Kenyan, I'm a Kikuyu. Mwaki ni athuri macaragia mwaki. So if my king, you think that you'll be here and I'll be fueling the gas, not the car gas, the gas to cook. Not me, I'm a Kikuyu. I'm a Kikuyu. Thayo, thayo muno Gikufu. I am Kikuyu. If you think that I will help you to buy furniture in the house, you are wrong. If you think that I'll help you to build the beautiful house that we intend to build, you are wrong. Me, I'll remain the wife. I will be there to cook for you and to serve you and to take good care for you and to take good care for me. Haya mengine kama anapanga ati sasa ameona kapunda kama Kikuyu, not me. So chenye kinawafanyanga nyinyi wanawake mnajifanya that you are going to provide. Mumeona huyo Big Daddy? Aibu gani hiyo? Ati ni kuwekwa amewekwa. Na yule mwanamke ameoa, ameenda kwa mwanamke mwenye ako kwa ndoa. Huyu mwanamke ako kwa ndoa. Amemweka. Yaani unaenda shamelessly. Unaenda kwa mwanaume mwingine ati wewe ni cousin ya huyo mwanamke. Na mwanamke ni bibi mama wako. Mnadanganya mzungu ati I am the cousin. Yaani hata nyinyi hamna aibu. Kitanda ya mwanaume mwingine, unaingia kwa kitanda ya mwanaume mwingine. Haya, naye ako married elsewhere. Na hii ndoa, yule mwanamke yule wa mzungu ndiye anasimamia hii ndoa ingine. Na mũndũ nĩ gathenge mwania. Rĩu nĩ arakianĩkirwo status yake gũkũ. Yeah? Hiyo ni mitugo ĩrĩkũ? Hiyo si Uafrika. Ati unapata, ah. Tukikosa kusikia maneno ya LGBTQ, tunasikia maneno ingine ya aibu. Mwanaume anawekwa na mwanamke mwingine mwenye huyo mwanamke ako kwa ndoa. Yaani huyu mwanamke ako na mabwana wawili na huyu bwana ako na bibi mwingine huko. Sasa kamenuka huko TikTok. Rĩu icio nĩcio ciratigia TikTok. We should learn from others. So hiyo ndio message nilikuwa nayo. Hakuna kitu ingine nitaongeza, ni hiyo.
Mwanamke kaa kwa lane yako, mwanaume wacha akue the provider. Na tenda wema, nenda zako. Kama uko na uwezo wa kusaidia mtu ako na shida, msaidie. And our partners wakiwa kwa shida, wachani tukufe na wao. Vile huyu mwanamke amemtangaza nini status ya huyo mwanaume, huenda hata ndio atakaa maisha mzuri. Na huyo mwanamke alitoa hiyo siri haraka aje? Si angeikulia. Mimi hiyo siri ningeitoa na pesa mingi sana. Yaani tunakasirika tu, unakuja tu hapa unasema status ya mtu. Kayogorukaga we. Kwani utu ulienda wapi? Ubinadamu ulienda wapi? Huyu ni baba ya mtoto wako. Huyu ni baba ya mtoto wako. Hii ni internet. Mtoto wako sasa anaona daddy, anaona kifo, anaona daddy anaenda kukufa. Hadi sasa tumeanza kumwangalia tunaona ni kama ni mgonjwa kweli. Wacha nitoke niende TikTok tena. So have a good night. Nawapenda sana. Kumeanza kunyesha.